Haya maneno ya kawaida nimetoa mfano katika kitabu cha Mhubiri. Hapa anaposema karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko na divai huwafurahisha maisha, lakini na fedha huleta jawabu la mambo yote. Mara nyingine hutaki kutumia akili ya ajabu sana, kwa sababu ni sehemu nyingi tumeona wanaopenda fedha hawana nafasi mbele za Mungu. Lakini sio hivyo tu, fedha haliwezi kuwa jawabu la mambo yote, lakini jawabu la mambo yote ni Bwana Yesu. Tena hapo useme amina. Lakini tazama, hili neno la Mungu nalo limevuviwa, nalo limethibitishwa mara saba hapa duniani. Lakini kutaka wewe ujifunze, uweze kurelate, kuangalia, yani uweze kuangalia huyu mtu aliyempenda Mungu, huyu mtu ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alipewa vipawa vya hali ya juu, lakini akafika mahali akakengeuka. Sasa anakuonyesha alikopitia. Hii inatusaidia sisi vile vile kwamba unapofika mahali mtu umeokoka, usifikiri kwamba wewe shetani kwamba atakuogopa. Pamoja na wokovu wako, pamoja na kusimama, pamoja na miujiza mingi inayofanyika mbele yako, pamoja na mambo makubwa uliyokwisha kupitia na ukayashinda, lakini bado shetani atakusogelea. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, ndio maana huwezi kumpa mtu kileo aliye karibu kupotea. Nishatoa sababu, vinginevyo atapotea zaidi. Kipindi kilichopita nilisema usisogelee dhambi au usisogelee chochote au lolote kinachokupeleka kwenye dhambi. Usisogelee lolote au chochote kitakachokupeleka kwenye dhambi. Kwa mfano, natoa mfano kwamba unasikia sauti ukiwa kwenye maombi mbele za Mungu, wakati ukiwa unaomba, sauti inakuambia, mchungaji, uingie kwenye maombi ya mkesha mkiwa wawili, wewe na mshirika wako au muumini wako ambaye si mke wako, lakini muwe wawili katika maombi. Nataka kusema jambo na ninyi. Wapendwa, hutaki kutumia akili kubwa sana, lakini kama ni mtu uliokoka na ni mtumishi wa Mungu kweli kweli, utakumbuka andiko linalosema mpingeni shetani naye atawakimbia. Lakini tukimbie dhambi ya zinaa. Tumpinge shetani naye atatukimbia. Lakini hakuna dhambi tunatakiwa kuikimbia isipokuwa moja tu, dhambi ya zinaa. Ni mkesha gani unaweza kuenda kuufanya chumba kimoja na mwanamke asiyekuwa mke wako? Hata hapo unaweza usijui kwamba hiyo sio sauti ya Mungu. Wapendwa, ni vizuri tukakumbushana jambo hili kwa sababu watu wengi wameanguka katika mambo haya. Ndugu zangu, narudia kusema tena kuwa dhambi ya kunywa pombe ni uwepo wa kilevi au alcohol ambayo ni kichocheo au stimulant kwa lugha za wenzetu. Lakini vifuatavyo na kuonyesha au na kuletea vitu ambavyo vina kichocheo ambavyo vinaweza vikakupeleka kwenye dhambi. Mungu akusaidie uviache. Kwanza, kahawa, wengine wanaita strong coffee, sigara, pombe au kilevi. Wapendwa, kahawa na sigara vina kinachoitwa nicotine. Nicotine ni aina fulani ya kichocheo ambacho kinakuwemo katika sigara hata na kahawa. Ndio maana utakuta watu wanywa kahawa wamefikia mahali ambapo mtu anapoamka asubuhi kama hakupata kahawa hawezi kwenda kazini. Nimeona watu wengi anapotaka kwenda kazini lazima apitie kahawa mahali fulani au nyumbani kwake apate kahawa ndipo aendelee na kazi au aende kazini. Lakini sigara kwa kuwa nayo ina kichocheo hicho cha nicotine, ukizoea kabisa sigara huwezi kuiacha. Na mara nyingine utajisikia huna nguvu wala huna uwezo, na mara nyingine hata akili yako haifanyi kazi vizuri bila kuvuta sigara. Watu yametokea hayo. Ndugu zangu, madini hayo ya nicotine yakifika kwenye moyo yanagusa kwenye msuli wa moyo unaogawa moyo katika chemba zake zile. Hapa najaribu kukupa biolojia, lakini sitaki uwe daktari, hapana, lakini nakupa kidogo faida. Kuna msuli ambao unaugawa moyo mara mbili kuteremka hivi, unaitwa septum. Alafu kuna msuli mwingine unagawa hivi ili zipatikane pembe nne. Lakini hapa katikati kwenye septum kuna kitu kinachoitwa pacemaker. Pacemaker. Wapendwa, pacemaker hiyo ikiguswa na madini hayo yao nicotine yanafanya ule moyo unaongeza msukumo, yani unakuwa stimulated, unaongeza mapigo ya moyo na msukumo wa damu unaongezeka au pressure inaongezeka. Hivyo damu huongezeka kila sehemu ya mwili, na kwa kuwa damu inatembea na joto, ndio maana mtu baada ya kuvuta sigara wakati wa baridi anajisikia joto, na ukinywa kahawa wakati wa baridi joto unalisikia, kwa sababu kwenye peripheral vessels au kwenye mishipa ya mwisho mwisho ya vidole na miguuni, mishipa ile midogo midogo sana inapata damu ya kutosha, na damu hiyo inakuwa na joto, kwa hiyo mtu anajisikia joto. Ndugu zangu, tendo la kuzoelea ambayo nilisema ni addiction hutokea kwa kuwa ile pacemaker hufikia kusubiri madini hayo yaguse pale ili moyo uwe stimulated, ili moyo uanze kuongeza mapigo. Na jambo hili, matumizi hayo yakiendelea kwa muda mrefu bila kupata hayo katika vio vitu katika umri mkubwa. Alikuwa ananisimulia mtu mmoja kule Urusi kwamba wapo wazee wengi sana ambao wakikosa kahawa maisha yao sio mazuri. Na huyu ndugu aliniambia kwamba Kahawa inapata soko kubwa sana kule Urusi, kwa sababu wako wazee matajiri wengi sana ambao wanategemea hiyo kahawa ili ikastimulate, ikashtue pacemaker yao na moyo uendelee kufanya kazi vizuri. Lakini wapenda, jambo hili jamani, sio ibada. Je, hujawa tegemezi? Ndugu zangu, ni vizuri kuepuka mwendelezo wa matumizi ya kahawa kila siku kama sheria. Ni vizuri kuepuka sigara. Sigara usiguse kabisa sigara, kwa kweli usiguse sigara. Mimi nazungumza hapa nishakunywa pombe, mimi nazungumza hapa nishatumia sigara, najua ugumu uliopo wa kuacha sigara. Kwa hiyo kama ukiweza, ninakushauri usiguse kabisa sigara. Nakumbuka nilikuwa katika umri mdogo tu, kosa nilipitia kwa mzazi wangu, baba yangu mdogo alikuwa na tabia ya kunituma sigara, kwenda kununua sigara. Mbaya zaidi, nikileta sigara ananiambia nenda kaniwashie. Nikifika jikoni kule kuwasha na lazima nivute. Nikafanya hivyo mara mbili mara tatu na kuendelea. Hatimaye ikawa nikimsikia anavuta au mtu yote akivuta sigara karibu yangu, mimi nasogea nyuma yake, naanza ku inhale, navuta, najisikia vizuri. Na hivyo nikaanza kuokota vipande vya vichungi vinavyodondoka, aidha kwa watu wengine au baba yangu mdogo huyo akiwa amevuta sigara hiyo, kwa sababu alikuwa na tabia akivuta sigara hamalizi. Na hiyo ikazidi. Wapendwa, sio lazima nikwambie niliachaje, lakini namshukuru Mungu kwamba nilipambana mpaka nikaiacha. Nikafikia mahali ambapo, ndugu zangu, kumbe nikupe siri kidogo. Ukitaka kujua kwamba umeacha kitu kibaya kama pombe, nakumbuka nilipoacha pombe mimi ilikuwaje? Nilipoacha pombe niligundua kama nimeiacha kabisa, kwa sababu ilifika siku moja nikaota ndoto nimekaribishwa pombe, nikakataa. Nilipokataa, yule ndugu akataka kunilazimisha, anasogea kuninywesha pombe. Usiku ule niliamka mzima mzima, nikasimama huku nakemea kwa jina la Yesu. Nikagundua kumbe sasa nimeiacha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, namshukuru Mungu kwa sababu jambo hilo hata kwenye sigara linitokea. Kwa sababu nilipoiacha sigara ilikuwa napenda kusikia harufu ya kusogea karibu ya watu wanaovuta sigara. Nimeendelea kufanya hivyo. Nakumbuka nilikuwa mdogo kama miaka 18, 17, bado kijana mdogo kabisa. Lakini nilipoiacha baada ya muda wa kutosha, ikawa nikisikia harufu ya sigara nasikia kama nataka kutapika. Kwa hiyo nakimbia, naondoka karibu yao. Wapendwa, dhambi usiguse, usionje, usipapase. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, nilizungumzia kuhusu habari ya ibada. Unapokuwa umeshakuwa addicted au umeshazoelea, huna namna ya yani huwezi kuishi bila kupata hicho kitu, iwe pombe, kahawa au sigara. Tayari hiyo ni ibada, manake ndio uhai wako huo. Sasa uhai wako sio kumwabudu Mungu tena kumtegemea, isipokuwa ni kupata hiyo pombe, sigara au kahawa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukifika hatua ya kuhimizwa kwamba lazima unywe pombe au lazima uvute sigara au lazima unywe kahawa, tayari umeabudu kitu kingine. Wapendwa, kwa maelezo hayo na sababu zote hizo, ndipo tuna sababu ya kusema kunywa pombe, kuvuta sigara na kunywa kahawa ni dhambi. Wapendwa, mnywaji yoyote wa pombe, wa sigara, ndugu zangu, au wa kahawa huanza kidogo kidogo. Kwa mnywaji yeyote au mvutaji yeyote huanza kidogo kidogo. Wapendwa, usisemi kwamba nakunywa bia moja tu halafu napumzika au sigombani na mtu, lakini dhambi usiguse, usionje, usipapase, kwa sababu jambo hili huongezeka taratibu. Kama sigara utaanza moja, hatimaye utaingia kwenye pakti mbili. Kama bia utaanza chupa moja, utaingia kwenye crate. Ndugu zangu, namalizia kwa maneno haya tu. Ulitumia kama starehe, ulitumia pombe hiyo au sigara hiyo kama starehe, lakini hatimaye unakuwa mtumwa wa pombe, mtumwa wa kahawa na mtumwa wa sigara. Wapendwa, Mungu akubariki na Mungu akutetee. Asanteni sana.